Katika chaneli yetu, na leo nipo na wadada hapa mbalimbali. Mada yetu ya leo inasema kwamba ni nini kifanyike kwa wale ambao wanatumia mitandao vibaya, mitandao ya kijamii vibaya. Tunaona kuna wale watu ambao wanatumia kujiposti vibaya, wanaposti vitu vya ajabu mitandao, hawaitendei haki mitandao ya kijamii, na wakati mitandao ya kijamii inaweza ikatusaidia. Utakuwa nami Hope Lee hapa hapa. Niko na wadada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Kwa majina wanakuita nani bana?
Jina langu naitwa Mariam Juma.
Sawa dada Mariam, kama ulivyoweza kulisikia swali nitalirudia.
Sawa.
Swali langu ni kwamba unawashauri nini wale watu ambao wanatumia mitandao vibaya, mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa, yani mitandao imewekwa ili sisi kutusaidia. Mimi yani ninachoshauri serikali yani iweke mikakati kwa wale ambao watakiuka yani hizi utaratibu wa mitandao iliyowekwa wachukuliwe hatua, kwa sababu watu wanakuwa na matumizi mabaya sana ya mitandao. Unakuta mtu yani labda anaposti picha za ajabu, yani mitandao yani wanaitumia vile tu wanavyotaka. Kuna wengine yani wanaume wanatumia filter wanafanya yani kama wanawake. Yani mimi ningeomba yani ziwekwe taratibu maalum, yoyote yule atakayevunja sheria yani achukuliwe hatua kabisa, kwa sababu mitandao wanaitumia vibaya.
Asante sana.
Sawa.
Dada Mariam hapa amesema kwamba sheria zinabidi ziwekwe. Tuko na dada mwingine hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naita Ana.
Dada Ana, nina swali hapa.
Sawa, uliza.
Swali langu ni kwamba ni nini kifanyike? Tunaona baadhi ya mitandao kuna watu wanatumia mitandao vibaya. Nini kifanyike sasa kwa wale watu ambao wanatumia mitandao vibaya?
Kwangu mimi nimeona wachukuliwe sheria kali na serikali. Yaani serikali iweke sheria kali ambayo mtu yeyote atakayetumia nini mitandao vibaya hawezi kukutana na hiyo sheria. Maana yake wakiweka sheria kali, hata mtu yeyote anaweza kuogopa. Wakiweka sheria ya hela au ni kifungo cha jela, hamna mtu atakayeweza kufanya hivyo. Hamna mtu ambaye yuko tayari kutoa hela ili kukava makosa yake aliyotuma mambo kwenye, yaani mambo mabaya kwenye mitandao ya kijamii, au hayuko tayari yeye kufungwa ili kufanya nini, kulipia makosa ya mitandao kwa jamii. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona serikali iweke sheria kali.
Asante sana.
Asante.
Tumeweza kuwasikia wadau hapa mbalimbali, wadada wetu wazuri kabisa wametuambia kwamba sheria ndio kitu muhimu sana, sheria iweze kuwekwa ili kukomesha hivyo vitendo, kwa sababu mitandao ya kijamii unaweza ukaitumia kwa njia njema na pia unaweza ukaitumia kwa njia mbaya ambayo hiyo isikunufaishe wewe. Ulikuwa nami Hope Lee, till next time.